Baada ya timu ya soka ya Liverpool kutoka nchini Uingereza kushinda kombe la sita la ligi ya mabingwa barani Ulaya katika mchezo wa fainali dhidi ya Tottenham Hotspur, mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo nchini wamefanya sherehe za kujipongeza katika ukumbi wa shule ya Jamhuri siku ya Jumapili Juni 23 mwaka huu majira ya saa 7 mchana. Sherehe hizo zilizofanyika jijini Dar es Salaam zilihudhuriwa na mashabiki wa klabu hiyo toka pande mbalimbali nchini. Waandaaji wa sherehe hizo Fahad Kapet na Saidi Muchachu walisema huu utakuwa mwendelezo endapo timu yao itafanikiwa mwakani kuchukua kombe la ligi nchini Uingereza na ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Endapo Mwenyezi Mungu akitujalia tukachukua kombe la Premier League na Champions League mwakani, tutafanya jambo kubwa zaidi, kwa sababu tayari kuna watu wameona ile jambo tumelifanya. Unajua watu wengine wanajua hawa jamaa wachukua zetu, huyu jamaa kafanya hivi, hawajui kufanya shughuli yote hao. Lakini sasa hivi tayari kuna watu wameshaona kweli ile jambo tumelifanya limekamilika vizuri, na inshallah mwakani inawezekana tukafanya hili jambo hata Serena Hotel. Wala usishangae, hata Serena Hotel.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana tena sana, kwa sababu hii ahadi tumeitoa mimi na Fahadi, na kila siku nyewe mlikuwa kwenye mitandao mnatuuliza, jamani, shughuli itafanyika lini? Shughuli itafanyika lini? Na kweli kwa leo shughuli imefanyika, na nyewe watu wote wameona, Tanzania nzima, sio Tanzania vile vile, dunia nzima wameona shughuli kwamba sisi na wanachama wametuitikia na wapenzi wa Liverpool kwamba wajue kwamba Tanzania wako wapenzi wengi na wanachama wengi na Wazanzibar na wageni tulioalika kutoka Zanzibar wamekuja, wageni kutoka Mombasa wamekuja, wageni kutoka Nairobi wamekuja, wageni kutoka Uganda wamekuja. Kuna ndugu zangu wengine wanaopenda Liverpool wametoka Dubai kuja kusherehekea shughuli hii.
Mashabiki wengine pia walipata nafasi ya kunena juu ya mipango yao msimu wa mwaka 2019-2020.
Ujao sisi mara hii ndio tumeanza, lakini hizi sherehe zitakuwa endelevu mpaka tutachoka kuzifanya hizi. Maana kila mwaka tutazifanya sherehe hizi. Kwa hiyo sitegemee kama huu ndio mwanzo ndio basi tumemaliza. Hizi sherehe mara hii za kila mwaka safari hii inshallah. Kwa hiyo tegemeeni makubwa sana.
Tunataka kuambia mashabiki wa Liverpool Tanzania nzima, hili jambo tutalifanya kila mwaka mwakani. Shanifahamu, na tuna uhakika mwakani Liverpool tutabeba vikombe vyote vikubwa, Champions League, EPL, au sio? Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wa Liverpool, sawa, huu ni mwanzo tu, kama alivyoahidi Fahad, mwakani tutachukua Champions League na EPL, shughuli tunaihamisha Serena na East Africa nzima itakuja.
Liverpool imebeba kombe hili baada ya kulikosa msimu wa mwaka 2017-2018 walipokutana na mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, timu ya Real Madrid. Liverpool ndo timu pekee kutoka nchini Uingereza iliyobeba mara nyingi kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lamek Samuel, michezo na burudani, Barmedastv. Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.